Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa klipu zangu na mpenzi wa chaneli ya Tiba Facts Online TV. Leo tena ni siku nyingine tumekutana katika chaneli hii, na leo kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakwenda kuangalia faida ya Ruqya ya Barhatih. Hichi kitakuwa ni kipengele cha mwisho katika uchambuzi wa majina ya Barhatih ya pamoja. Baada ya hapa tutakwenda kuangalia faida ya jina moja moja la Barhatih. Tutaanza na Barhatih, Kariri, Tatirihi, Turan mpaka jina la mwisho la 28. Kwa sababu mpaka saizi majina 28 yote nimeshayatolea ufafanuzi katika vitabu. Nilipotoa kitabu cha kwanza cha Barhatih kilieleza faida za pamoja nyingi sana, takriban 30 au zikazidi, tofauti tofauti, kubatilisha uchawi, kuua uchawi, kuwatesa majini, si kufanya hivi, mambo mengi, kutibu nguvu za kiume, mara kufanya hivi, yani vitu vingi tumeeleza. Hii ni clip ya 8 kama sijasahau katika mfululizo wa darasa za majina ya Barhatih. Sasa tunakwenda kuliangalia jina moja moja baada ya mada hii ya leo. Mada itakayofuata itakayohusu majina ya Barhatih itakuwa ni faida za jina moja moja. Na tutaanza na Barhatih, tutaangalia maana ya jina hilo, linafanya kazi gani, kwa nini limekuwa hivyo na mambo mengine mengi. Sasa kwa wale walionunua kitabu cha Barhatih cha namba 1, majina ya ufafanuzi wa Barhatih kuanzia jina la yalifafanuliwa kuanzia jina la kwanza mpaka jina la 11. Kitabu kikawa kimefungia hapo. Yakabaki majina 17. Kwa mpaka saizi kitabu cha namba 2 cha majina ya Barhatih kimetoka tarehe 16 mwezi wa 3. Kwa hiyo kitabu cha Barhatih namba 2 kipo kimefafanua majina kuanzia jina la 12 mpaka jina la 28. Kwa uzuri zaidi na matumizi yake tofauti tofauti. Kwa hiyo kama una kiu ya kujua majina haya na faida gani, majina haya yanafanya kazi gani, na majina haya unawezaje ukalitumia jina moja moja katika zile faida za jina moja moja, basi kifuatilie kitabu hichi namba 2 cha Barhatih. Mwisho nitakuja kuambia bei ya kitabu hichi. Najua kuna wengine tayari washaanza kukimiliki, lakini kwa wale tuliokutana WhatsApp na tuliokutana Facebook, hapa YouTube ndo mara ya kwanza nimekuja kuleta taarifa hii, lakini kitabu namba 2 cha Barhatih kipo tayari. Na katika kitabu cha Barhatih namba 2 kuna elimu ya ndoto. Unaweza kwenda ukajifundisha namna gani ya kuweza kutafasiri ndoto, ujue ndoto za kweli zinapatikana saa ngapi na saa ngapi ukilala. Si muda tu wote unapolala unapata ndoto za kweli, lakini zipo nyakati maalumu. Lakini vile vile wapo watu maalumu wanaoweza kuziota hizo ndoto za kweli, na kuna watu wa muhimu kweli, akiota mtu huyo ndoto basi akikwambia, basi unajua hii ndoto kweli ya kweli. Na kuna baadhi ya mtu mwingine akiota ndoto basi unakuwa na mashaka, huenda ikawa kweli au si kweli. Sasa twende kwenye pointi ya msingi. Leo tutaenda kujifundisha Ruqya ya majina ya Barhatih. Ruqya ni nini? Ruqya ni Kiswahili chake cha kawaida ni kama zinguo. Unaposema Ruqya, yani ni Ruqya kwa kawaida kabisa ni zinguo la uchawi. Na hichi ni kisomo maalum ambacho kinatumika kusoma ima majina ya Mwenyezi Mungu au aya za Qur'ani. Katika wale wanaosoma katika grupu za kulipia kule WhatsApp, najua kuna wengi wanasoma kule na kuna wengine wanasikiliza tu kwamba kuna watu wanasomaga. Kuna watu wameamua kujifundisha elimu hii kwa undani zaidi. Sasa hivi vitu vina mambo yake. Kuna mengine mambo utaeleza hapa katika chaneli, kuna mengine utayaacha kwa sababu ya umuhimu wake. Sasa wale wanaokuwa wamekwenda moja kwa moja direct kwamba anataka ajifunzishe hii elimu hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, aweze kufanya mambo mengi na aweze kujifundisha mengi, basi kule tunaga tuna magrupu yetu ambao tunakuwa tunasoma, tunasomeshana kila siku. Na haya magrupu hata ukiingia leo unaanza mwanzo na unapata darasa za mwanzo mpaka utakapofikia kikomo. Sasa kule nilieleza Ruqya ya Qur'ani na sheria zake, utaratibu wa kusoma hiyo Ruqya. Kuna aya za maalum za kusomea Ruqya. Kwenye Baratini tofauti. Baratini majina yale yale 28 yanasomwa, ila kwa utaratibu ambao utakuja kukuelekeza hapo baadaye. Sasa miongoni mwa dua nzito sana na zenye matokeo mazuri na ya haraka ni Ruqya ya majina Barati. Lengo kwanza, kumbuka Ruqya ni zinguo la uchawi. Kwa mfano mtu amewekewa uchawi katika mwili wake au amewekewa jini ambaye anamtesa katika mwili wake, ukimfanyia Ruqya anapona. Na unaweza ukashangaa mtu mzima kabisa anasomewa Ruqya au anasomewa majina Barati, unashangaa anatapika. Sasa anatapika nini? Kwani kala nini saa hizi kipindi cha kisomo tu? Kumbe ni ule uchawi unazinguka kule ndani, anakwenda kuutapika. Wale wanaojitahidi kufanya fanya hivi visomo vya Ruqya sijui nini maduadua, wanajua hizi siri. Labda wewe ambaye ndo unanisikia leo unasikiza tu hizi habari, lakini kwa wale wanaoshughulika na masuala ya dua, hizi habari za kutapika wagonjwa, kujiharishia, sijui kufanya hivi, zinatokeaga na wanaziona. Kwa hiyo tunaposema Ruqya ni kisomo maalum cha Qur'ani ambacho kwa upande wa Qur'ani kuna aya zake maalum, sio kwamba kila aya tutaisoma. Zipo aya maalum na sura maalum za kukamilisha hiyo Ruqya. Zipo aya za adhabu, zipo aya za shifa, zipo aya za kumtia adabu jini kama anakuwa mbishi, zipo aya za kumsimanga jini, zipo aya za kuadhibu jini, zipo aya, yani zipo aya nyingi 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 nyingi. Kwa wale tulisoma kule tunaelewa. Na ukiingia tu mwezi wa kwanza tunapoanza kusoma lazima usome sheria, ujue hizi aya zipoje, zinapatikana wapi, ni ya ngapi na ya ngapi na ngapi, zinasomwaje, namna kama hivyo. Kwa mwezi wa kwanza wote utakuwa unasoma tu sheria ya Ruqya. Mwezi wa pili ndio unaingia kwenye upande wa dua. Kwa wale wenye wanasoma grupu la tiba kupitia Qur'an na dawa za kisuna. Sababu kuna magrupu mawili, grupu la tiba kupitia Qur'an na dawa za kisuna na grupu la mitishamba na matunda. Kwa hiyo ukiwa unafahamu Qur'an au ni Muislamu, basi grupu hili linakufaa zaidi. Kama wewe sio Muislamu, kwenye mitishamba kunakufaa zaidi. Ukipenda yote ewala. Sasa Ruqya hii ya Barati yenyewe inasomwa kwa mtu mwenye majini na uchawi katika mwili wake na si vinginevyo. Sio mtu kaugua malaria unamsomea Ruqya, shehe wangu utakuja kuumbuka, hatopona. Sio mtu anaumwa typhoid unamsomea Ruqya, hapana. Ni magonjwa mawili tu, ugonjwa unaosababishwa na majini na uchawi. Nakumbuka majini ni pacha wa uchawi, sababu ili uchawi ufanye kazi lazima uingizwe katika mwili wa mtu na jini au ule wa kulishwa. Sasa upo uchawi wa aina nyingi, kuna aina 410 za uchawi. Upo uchawi wa kutupiwa, upo uchawi wa kulishwa, si upo uchawi wa kuvaa. Unategwa tu sehemu. Kwa mfano kwa wale wanaopita mabarabarani, unapita njia panda, unakuta watu wameoga dawa, labda walikwenda kujizingua mikosi pale. Ukipita kwa mara ya kwanza, wewe ndio ukiwa mtu wa kwanza, unakuvaa uchawi au kinakuvaa kile kitu kilichovuliwa pale. Ule ni uchawi unakuvaa. Zipo uchawi za aina nyingi, ila zimegawanyika katika makundi manne: uchawi mweusi, uchawi mweupe, uchawi mwekundu, namna kama hivyo. Sasa ukiwa na maradhi ya kijini au uchawi wa aina yoyote umepigwa, ukisomewa Ruqya Barati unakwenda kupona. Na lakini sheria ya Ruqya Barati, kwanza kabla ya mgonjwa kusomewa Ruqya, anatakiwa mgonjwa apewe masharti na utaratibu atakaoufanya au utakaofanya hicho kisomo kiwe ni chenye kukubalika na kuleta matokeo mazuri. Na hayo masharti ni yale yale anayopewa yule mgonjwa anayefanyiwa kisomo cha Ruqya za aya za Qur'an tukufu. Sasa kwa wale ambao wanafanyaga visomo vya Ruqya ya Qur'ani, hapa hawana haja ya kujua ni masharti gani mengine, ni yale yale. Ni yale yale ambayo anapewa mgonjwa wa Ruqya ya Qur'an. Kwa mfano, kwa mgonjwa anatakiwa kwanza ajistiri mwili wake, awe na udhu, zisomwe dua za kinga na mambo mengine. Lakini vile vile usafi wa mavazi, usafi wa mwili, kwa mfano asiwe na janaba wala asiwe na najisi ndogo wala kubwa. Ni mtu katoka kukojoa au katoka kujisaidia haja kubwa alafu anakwenda kukaa katika kikao cha Ruqya, hapana. Lakini vile vile mgonjwa anatakiwa aambiwe ajilazimishe kuweka mwili wake katika stara nzuri ya kukubalika katika jamii na Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile katika lile eneo linasomewa Ruqya pasiwe na matalasimu, sijui matunguli, unaona bwana Yaani yale yote ya kumkela kela Mwenyezi Mungu, si mapicha picha, mamidori, masanamu yasiwepo. Kwa hiyo sheria ni zile zile.
Sasa nashindwa kuzieleza ni nyingi, lakini kwa wale wanaosoma Ruqya au ukitaka kuzifahamu hizi sheria, kakitafuta kitabu kidogo sana kinaitwa Ruqya Sheria na Tiba Mujarabu. Kinapatikana maduka karibia yote yanauza dawa za kisuna. Kama kuna duka linauza dawa za kisuna, naamini litauza na vitabu vya tiba. Sasa ni kitabu kidogo sana, kinauza shilingi 2500 kwa 2000 kwa 3000, inategemea na eneo. Kinaitwa Ruqya ya Sheria na Tiba Mujarabu. Kitabu kile ndio kimebeba sheria za Ruqya zote, kuanzia kwenye Barati na kwenye Qur'an, lakini wao wameeleza ni sheria ya Ruqya ya ufanyaji wa dua za Ruqya. Na Ruqya ni sheria, yani kufanya dua kwa utaratibu ambao Mtume aliufundisha na si vinginevyo. Najua elimu zipo nyingi za kusoma madua, lakini elimu ya Ruqya ndio elimu inayokubalika na ndio elimu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha watu wafanye, na kuna utaratibu wake. Sasa kitabu hicho kina sheria za Ruqya nyingi. Sasa nashindwa kuzieleza hapa kulingana na muda wangu utakuwa mrefu, lakini kifupi tu ni zile sheria za stara ya Kiislamu zizingatiwe, utaratibu, mgonjwa atolewe kama ana mahilizi atolewe, avuliwe, sijui manini nini, maushanga ushanga yote avuliwe, abaki safi kabisa, kamuelekea Mola wake, asomewe dua za kinga au mwenyewe asome au akalilishwe, then akakalishwe kwenye kikao cha Ruqya hiyo. Sasa Ruqya ni kimbilio la mashehe wengi sana. Hii Ruqya Barati ni kimbilio la mashehe wengi sana pindi wanapopelekewa wagonjwa wa mapepo wabaya na matatizo ya kichawi katika miili yao. Sasa kuna mtu mmoja alikuwa alinipigia simu, ilikuwa mida kama saa 5, sikumbuki kwa lini, lakini ni kama wiki mbili zimepita. Akanipigia simu akasema, shehe, nimemfanyia mtu Ruqya ya Qur'ani, nimeanza kusoma toka saa 2 ya usiku mpaka saa hizi ni saa 5 kuelekea saa 6. Jini anacheka tu, jini ana relax, anasema wewe bado mdogo. Kaambia, umemsomea Ruqya kweli? Akasema nimesomea. Akasema sasa umeshamsomea na Barati? Akasema sijamsomea. Nikasema msomee Barati, Ruqya Barati. Sasa ndio inasomwaje? Na huyu mtu alikuwa ni katika wanafunzi wangu, lakini yeye alikuwa bado underdog. Naposema underdog ni yule bado yuko chini. Ruqya alikuwa ashaanza, Barati alikuwa ashaanza kuisoma, lakini alikuwa hajafika kipengele cha Ruqya Barati. Sasa akawa hajui kuifanya Ruqya ya Barati. Mimi nikamwambia tu soma jina moja moja la Barati kwa idadi ya mara 100, na nitakuja kuelekeza huko mbele. Alipoanza kusomea, akasoma jina la kwanza, hata hajalimaliza lile 100. Jini alipiga kelele sana na kuonesha uchungu na maumivu makali na kuomba anataka aondoke, hakai tena. Akamwambia wamekuja watu wananipiga sana, wananipiga sana, wanataka kuniua. Kwa sababu majina Barati na mahudamu. Kwa wale wasiofahamu, mahudamu wanaweza wakawa ni wa kijini au kimalaika. Na majina Barati yana mahudamu wa aina mbili. Ukiangalia katika jina la pili, tutakapoenda kwenye uchambuzi wa jina moja moja, jina la pili lina uwezo wa kuitata mahudamu wa kijini, ukawa unakutana nao katika ndoto. Na kuna nitakueleza mambo mengi tutakapokuwa tunachambua jina moja moja, utaelewa, sio kwamba utaogopa, utaelewa. Ila sehemu kubwa ni malaika, linashikiliwa na malaika zaidi ya 50,000 jina hili moja. Sasa hii Ruqya alipomsomea yule jini akapiga kelele akasema kuna watu wamekuja wananipiga sana. Kumbe ni wale malaika wale mahudamu wa majina Barati wamekuja sasa. Sababu unaposoma yale majina wale wanakuja wanasema unataka nini? Wanaangalia unataka nini? Sasa sio kwa mshatiania. Mimi nataka nimwadhibu huyu jini aliyepanda hapa, ndo anakuja sasa. Wanamtandika bakola za maana kweli kweli mpaka yeye mwenyewe anakaa sawa. Japo majina mengine nitakuelekeza tu, jina moja tunaweza kumwadhibu jini mpaka yeye mwenyewe akafurahi. Sasa kuna mambo mengi ya kueleza katika Ruqya, lakini naomba niishie kwa hapo. Lakini kuna vitu vya msingi ambavyo havitakiwi kuwepo panapofanywa Ruqya. Kwa mfano, pasiwe na makelele, mfano labda ya sauti za redio, TV, pasiwe na mapicha picha ya masanamu ya viumbe hai, mfano mapicha za binadamu, picha za ndege, picha sijui za wanyama. Na bahati mbaya nyumba nyingi za Kiislamu saizi ndio imekuwa mtihani. Unakuta watu wana masanamu wameweka ndani, watu wana mapicha picha yale mabango yamechorwa sijui wanyama wanaogelea, ndege wanaona raha, wenyewe wanaenda kubandika ndani.
Sijui wamechongesha vimidoli vinyago huko, wanakwenda wanakiweka ndani kama sanamu. Kuna sheria, ukisoma vitabu vingi vya sheria, Mtume anasema nyumba yote yenye ina ndani yake ina mapicha na masanamu, malaika wa kheri hawaingii humo. Sasa kama malaika wa kheri hawaingii humo, unapata nini? Si balaa na mikosi. Kwa hiyo hata yale akiwepo katika sehemu panapofanywa ruqya, mara nyingi utajikuta unafanyaje? Unakosa ile nguvu ya Mungu. Utasoma kweli ruqya, lakini malaika wakifika pale hawaji. Wanakuangalia tu kwa pembeni. Sababu wanaangalia kuna mapicha pale, kuna masanamu. Sasa na wao ndio vitu ambavyo hawapatani navyo. Kwa wanaona tu bwana mwenyewe tu mpuzi. Kama anatuita sisi afu zeni anakuwa na mambo ya ajabu ajabu. Kuna haja gani ya kwenda kumsaidia? Mwacheni tu yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni vitu vya msingi sana visiwepo hivyo. Kwa Ruqya Barati inasaidia sana kwa mgonjwa mwenye mapepo wachafu. Kwani inaposomwa Ruqya Barati wale mapepo hukimbia haraka. Wanakimbia sana na wanakwenda mbali kweli kweli. Sasa utaratibu wa kuisoma hii ruqya kwa haraka haraka ni kwamba kwanza utamwambia mgonjwa akae chini, kisha wewe utakaa upande wake wa sikio la kulia, kisha utamsomea majina yote ya Barahatihi. Utamsomea jina moja moja la Barati na kila jina moja utalisoma kwa idadi ya mara 100. Ni rahisi sana. Alafu ushangaa sasa, yaani kwa mfano kama katika kichwa chako umeshahifadhi yale majina ya Barati, wewe utakapoanza ni kusoma tu Barati, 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 Barati. Kumbuka jina moja unaitamka mara mbili. Kwa hiyo hii idadi ya 100 ina maana jina moja itakuwa limetamka mara 200. Sio mara 100 kama unavyosikia. Jina moja la Barati unapolisoma unaitamka mara mbili. Ndio inawakilisha moja. Mfano, ili iwe moja lazima useme Barati, Barati. Mbili ni Barati, Barati, ndio zimekuwa nne hizo, alafu ndio zinahesabika mbili. Kwa hiyo kwenye 100 basi utakuwa umetamka jina moja mara 200. Kwa hiyo huo ndio utaratibu, utakwenda jina la kwanza, utakwenda jina la pili. Sasa uzuri ili ruqya huwezi ukamaliza majina yote 28. Utashangaa matokeo yatatoka haraka sana. Kabla hujagusa jina la tano, ndani ya haya majina matatu ya kwanza haya utajikuta tayari umeshapata matokeo. Kama ni majini utakimbia, mgonjwa utashangaa anazinduka. Hata wale wanaokuwa na majini wale wa kifafa wale, unakuta mgonjwa kaanguka kifafa, wewe mweke mpigie Barati uone moto wake. Kiukweli Barati ni elimu ya moto sana, na ni elimu ambayo ndio maana watu wengi hawapendi kuifundisha kwa sababu ndio ngome zao. Si walaumu wala si wachukii, kwa sababu ndio kitu ambacho wanakitegemea. Sasa maisha ya dunia ni maisha ya mapito, maisha ya dunia ni maisha yenye kuisha. Kama utafanya kitu kwamba ndio ngome yako, usiwafundishe wengine, watu wengine wasinufaike na kile unachokifahamu wewe. Kumbuka wewe ni mtu wa kupita tu. Hebu jaribu kuwarithisha na wengine ili ile manufaa yaendelee. Kwa nini wewe ulipata na kwa nini wewe wengine wasipate? Hebu angalia kwa mfano, kama labda wewe usingepata, ungejisikiaje? Hata kama hatujui kama ungejisikia vibaya au vizuri, lakini kama wewe umeona kuna manufaa, basi wape na wengine yale manufaa hata kwa uchache. Na kwa bahati mbaya sasa hivi watu wengi wanapenda vitu vikubwa ila hawataki kusoma. Kiukweli ndugu zangu, mimi nakushaurini, zamani ilikuwa mtu anakaa na mwalimu hata miaka kadhaa, anafundishwa tu, anafundishwa tu, ndo anakwenda kufanya mambo yake. Sasa hivi watu wanapenda vitu vya rahisi rahisi sana, alafu hawataki kusoma. Mfano, mimi huwa napigiwa simu nyingi. Simu ambazo zioga zinanishangaza ni simu mtu anakupigia simu, shehe, naomba unifundishe dawa ya kumkamata mchawi katika eneo langu, maana nachezewa sana. Unifundishe dawa ya kufanya hivi niwe maarufu. Huyu mtu huyu hana hata kitabu kimoja, hana hata kopi ya kitabu hata kimoja, alafu anataka makubwa. Hivi unafikiria ni rahisi tu kweli mtu anakuwa, haya bwana, sasa unataka kumkamata mchawi, fanya hivi, fanya hivi, fanya kweli? Jamani, maisha hayajawahi kuwa mepesi kiasi hiko. Kweli kuna vitu tunaelekezana, lakini kuna vingine unatakiwa visome kwenye vitabu. Kitabu kina uwezo wa kukuelekeza mambo mengi mazuri, mambo mengi mazito, tofauti na kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mitandao mingine, kuna vitu vingine sio rahisi kuviweka. Unaona? Kwa hiyo watu wajitahidi kwanza kuwa na hata na nakala hata ya kitabu. Sisemi ununue kwangu, vitabu vipo vingi. Na watu wengi wanauza vitabu vya tiba, vya mambo mbalimbali, lakini Ukiona inakupendeza nunua popote pale, lakini jitahidi usome. Elimu ziko kwenye vitabu. Sasa mashehe wengi wenye elimu zao hawaji kufundisha madrasa, hawafundishi watu hivi hivi live. Wanafundisha, wanaandika vitabu, wanatumia tu muda wake mrefu anaandika kitabu, anajua hiki kitabu nikishakiandika basi elimu yangu nimeiacha humo. Atakayehitaji elimu yangu ajifundishe, aende akasome kitabu hicho. Japo mwalimu hawezi akaandika vyote, lakini lazima kwenye kitabu ataweka vitu vingi vya msingi. Kwa hiyo utakapokuwa unasoma Barati, kuna kitu kinaitwa bukhuli. Bukhuli ni mavumba au ubani unachoma. Sasa ubani unaotakiwa kuchoma katika kisomo cha Ruqya Barati, unatakiwa utafute halititi. Ni unga fulani wa njano, unanuka sana. Sio unanukia, unanuka sana na unawakera sana majini. Miongoni mwa dawa ambazo tumezizungumza sana katika vipengele vilivyopita vya Barati, halititi ilikuwa inazungumzwa sana. Sasa hapa halititi inatumika kwenye kwenda kuichoma. Alafu tutafuta na dawa moja inaitwa miatusaila, na yenyewe inanuka nuka. Alafu na karafuu maiti. Hizi zote hizi tatu hizi. Usichome ubani maka, usichome ubani zukra, usichome ubani jawi, wala usichome ubani kandari, wala usichome ubani mashtaka. Uelewe. Tena narudia, uelewe. Usichome ubani maka, usichome ubani zukra, usichome ubani mashtaka, ubani jawi, ubani kandari, usichome. Choma vitu vifuatavyo. Choma harititi, miatusaila na karafuu maiti. Hivi vitu vitatu vitafute, vinauzwa dukani, vina vipimo vyake vinaanzia shilingi 1000. Hii miatusaila na karafuu maiti, karafuu maiti inauzwa shilingi 2000 kwa 3000. Hii harititi inauzwa shilingi 3000 kwa 4000. Hii miatusaila unaweza ukapimiwa hata 1000. Inatosha. Sasa hizi zote unazichanganya pamoja hizo. Ukichanganya pamoja kisha ndio utakuwa unachoma wakati unafanyaje? Unasoma hiyo dua yako. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mgonjwa anaweza kudondoka chini au mashetani kupanda kichwani na kupiga kelele za uchungu wa maumivu, au anaweza kujidhihirisha pale pale, na hapo wakishajidhihirisha wanakimbia, wanakwenda mbali sana. Kisomo hichi cha Ruqya afanywapo mgonjwa mwenye matatizo ya mashetani na uchawi katika mwili wake, basi mgonjwa huyo hupona kabisa maradhi hayo. Kwa Ruqya ndio somo kubwa katika masomo ya Barati kwa magonjwa ya mashetani. Unielewe. Ruqya ndio kisomo kikubwa katika somo la Barati kwa magonjwa ya mashetani na uchawi kwa kisomo. Lakini kama utaambiwa soma iwe hivi, soma iwe kama kwa upande wa mashetani, basi Ruqya ndio imekuwa ndo top 10, ndo mwisho wake. Kumbuka jina moja nasoma la 100. Sasa usiniambie jina la kwanza, jina la pili. Majina yote nimeshaandika kwenye vitabu, na katika clip ya kwanza na ya pili ukienda katika description pale nimekuwekea yale majina. Kama uyafahamu nenda kwenye nani clip ya kwanza kabisa, episode ya kwanza katika mpangilio wa hizi darasa za Barati, clip ya kwanza na ya pili, basi hizo zilikuwa kwenye description. Ukibonyeza pale kwa chini yanatokea majina yote 28 kama hauyafahamu. Kama umiliki kitabu changu cha kwanza cha Barati, yale majina nimeyaweka katika lugha mbili, lugha ya Kiebrania ambayo ni Kisirihania yalivyoandikwa wenyewe na lugha ya Kiarabu ambacho ni hicho Kiarabu ndio hicho hicho Kiebrania. Barati si kariri, ni lugha hii, sio Kiarabu wala ni Kiebrania au Kisirihania au Kilatini wengine wanasema. Alafu yakawekwa katika mfumo wa Kiswahili yanavyosomeka. Na kitabu namba 2, katika kitabu namba 2 yenyewe imeandikwa tena, imeandikwa katika lugha ya Kiebrania, yakaandikwa na katika lugha ya Kiswahili yanavyosomeka. Lakini vile vile katika kitabu namba 2 kuna dua ya Barati ambayo tutakuja kuifundisha siku za mbele huko tutakapokuwa tumemaliza kuchambua majina yote 28. Ni dua tu ya kawaida ambayo ukishamaliza kusoma majina yako, kama unakuwa unafanya kisomo cha kusoma majina, labda umeambiwa bana majina ya Barati yasome kwa idadi ya mara 11 au yasome kwa idadi ya mara 7 au mara 21 au mara 41 au mara 45. Ukishamaliza yale majina, kuna dua yake ya Barati ambayo utaisoma kwa idadi ya mara 7, kisha unafunga kisomo chako. Ni dua fupi sana, unaweza kusoma hata ndani ya dakika 2 kwa imemaliza. Hii dua ipo katika kitabu cha Barati namba 2.
Kwa nini kwenye kitabu namba 1 haipo? Kwa sababu bado majina yalikuwa yanaendelea kufafanuliwa. Kwa inshallah kama hujapata kitabu namba 2 cha Barati na ulishamiliki kitabu namba 1, basi unaweza ukitafuta na hichi namba 2. Kina vitu vingi sana. Na nimesema ndani yake kuna majina mengi. Kwa mfano katika kitabu namba 1 kina majina 11 tu ambayo yametolewa ufafanuzi. Lakini kitabu namba 2 kina majina 17 ambayo yametolewa ufafanuzi. Na uzuri katika yale majina bwana, kuna majina mengine yatakufurahisha kweli. Mfano jina la 12 Balshani. Balshani ni jina la 12 katika majina ya Barati. Hili jina hili lina uwezo wa kuandikwa katika pete ya ubati, alafu kaandikwa na ile Khatamu Suleimani. Kwa watabibu wengi wanaifahamu hii Khatamu Suleimani. Ehe, na ina faida nyingi sana. Mungu akijalia tutakuja kueleza Khatamu Suleimani ni nini, ina faida gani, inaandikwaje, namna kama hivyo. Sasa ile khatamu ikishaandikwa pale juu pale na lile jina likaandikwa Balshani, ile pete unaweza ukaomba dua, ukamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nataka hii pete ining'alishe katika mambo yangu ya biashara. Yaani inielekeze au naielekeza ile pete ing'ae nitoke katika mambo ya biashara, na ukashangaa biashara zina wini mno. Hakuna haja ya kwenda kuchukua pete zile za mashetani. Pete unatengeneza mwenyewe, unakwenda kwa sonara, unamwambia bwana, niandikie jina hili hapa juu, alafu na hii hata Suleimani unaizungusha kwa huku. Ni vimaandishi fulani tu viko kama 7 vimaandishi, unachora hivi, unachora hivi, unachora hivi, unachora hivi. Then nani tutakuja kuiweka siku za mbele huko. Tutakapolikuta hilo jina nitakufafanulia na nitakuonesha hata Suleimani ilivyo. Lile jina hatari kweli kweli. Lipo jina lingine linaitwa Kazmaz, jina la 17. Hili jina lina uwezo kukuvutia pesa kutoka katika hazina za Mwenyezi Mungu, na ukiona utaratibu tu utafuta kitambaa cha hariri linaandikwa ile jina mara kadhaa, unachukua na ambali nyeupe na miski ya unga unachanganya, unafunga kwenye kile kitambaa. Kile kitambaa ukienda kuweka kwenye sehemu unapohifadhia pesa pale, pesa zako hazitokuja kukauka zikaisha mpaka kiama kisimame. Hatari kweli kweli, hatari kweli kweli. Haya majina sio ya mchezo eti. Tutakuja kufahamu tutakapokutana na jina moja moja. Lipo jina lingine lina uwezo wa kumpiga adui kwa namna yoyote unayotaka wewe. Sisi tumezoea kwamba mwizi unamsomea Barati. Sasa kuna sehemu hausomi, linaandikwa tu jina katika mtende bikra. Sasa mtende bikra wao wengine wanasema mtende bikra ndio mtende ambao hujazaa jamani, Ni Kiswahili tu ambao hujaizaa. Linaandikwa pale. Kuna siku maalum unaliandika mara kadhaa, au unaweza ukaandika katika lami, kipande cha lami ukaandika, kipande ukaenda ukakiweka sehemu fulani. Nitakuelekeza tutakapofika jina la 17. Yapo majina mengi sana ambayo yana vitu vya ajabu ajabu kweli kweli na vitu vizuri. Kikubwa tu ni kwamba ukisha kipata hicho kitabu kinakufungua. Lakini ndani ya kitabu cha pili cha Barati kina elimu ya ndoto. Nimekuwa nikiulizwa maswali mengi sana kuhusu ndoto. Shehe, nitafasiri ndoto hii, shehe, nitafasiri. Sasa ndoto zina sheria ndugu zangu. Katika utafasiri wa ndoto kuna sheria ambazo natakiwa mtu afanyeje, azifahamu, ajue nyakati za kuota ndoto nzuri. Kuna viashiria vya ndoto: ukiota mahindi, ukiota karanga, ukiota ulezi, ukiota mwanamke, ukiota mwanaume, ukiota mtoto ni nini zinamaanisha? Hivi vitu vinasimama badala ya nini? Hivi vitu vyote natakiwa mtu avifahamu, sio tu kutafasiri ndoto kienyeji. Kwa hiyo elimu ya ndoto nimekuwekea ndani ya kitabu cha Barati. Yaani unasoma kwanza elimu ya Barati yote inaisha, na madua yake na masheria yake. Kuna masuala ya harwa, faida za harwa, sijui nini. Harwa ni nini? Harwa ni kujitenga, kujichimbia, kujizuia, au riadha. Wana wengine wanasema riadha. Yaani unakaa itikafu fulani hivi, unakuwa unasoma tu dua ya Barati, unasoma tu unasoma. Walau ukitoka humo siku ndani ukatoka humo au kama hiyo itikafu yako ya harwa, omba chochote kile ambacho Mungu umemwomba. Utashangaa sana kupitia Barati. Utashangaa mno. Ndio pale mtu anapofanya zile, akimaliza ile harwa yake, anaweza akashangaa Mungu akamfungua ndoto au akamfungulia utajiri, akamfungulia vitu vya ajabu. Nitakuja kupa visa vingi vya watu waliofanya Barati wakapata mambo yao. Tutakapokutana na jina moja moja, nitakuwa na kuhadisia kisa kimoja kimoja mpaka mwenyewe utashangaa, kumbe Barati naisomaga tu kienyeji yenyeji, kumbe ina mambo mazito kiasi hiki. Sababu kuna mwingine anaweza kama anunua kitabu anasoma, lakini anashangaa mbona matokeo hayatoki. Zipo sheria unafuata. Mfano kitabu namba 2 kimeeleza kabisa sheria za Barati, unapoitumia uzingatie nini, ufanye nini kabla. Japo Barati unaweza ukaitumia vyovyote vile na ikakuletea matokeo. Kwa hiyo kitabu namba 2 cha Barati kinauzwa shilingi 15,000, Na kitabu namba 1 cha Barati kilikuwa kinauzwa shilingi 15,000 na mpaka sasa kinauzwa shilingi 15,000. Kwa vitabu viwili kama haujavimiliki vinauzwa shilingi 30,000. Hii 30,000 sio hela ndogo wala sio hela nyingi. Kwa mwenye anaujua umuhimu wa dua na umuhimu wa Barati, 30,000 ni hela ndogo sana. Ila kwa yule ambaye hafahamu umuhimu wa hizi dua na utukufu wa majina haya, 30,000 ni hela kubwa sana. Sisemi mimi nina hela au sisemi mimi sina hela, lakini kifupi tu kila kitu kinakwendana na thamani yake. Vipo vitabu mbalimbali mimi nimeviandika. Barati namba 2 ni kitabu cha 6. Barati namba 1 ni kitabu cha 5 katika uandishi. Vipo vitabu vingine nimeviandika na thamani yake vingine havifikii hata 15,000. Kwa ukiangalia katika vitabu vyenye nimeviandika mimi, thamani kubwa ya kitabu Barati ndio inakuwa inachukua nafasi kubwa ya thamani ya pesa. Kipo kitabu cha 7,000, kipo kitabu cha 10,000, kipo kitabu cha 12,000, kipo kitabu cha 15,000 ambayo ndio Barati peke yake. Upande wa dua za Qur'ani kule kuna shilingi 12,000 tu. Miti shamba mingi inacheza na 10,000, 7,000. Kwa Barati ni elimu ambayo ukifahamu vizuri ukakaa chini ukamwomba Mungu, kiukweli utakuja kubadilisha maisha yako. Bwana mmoja sipendi kumzungumzia sana, aliamua kubadilisha maisha yake kupitia Barati, dua tu ya Barati. Akasema mbona mimi sina hichi, sina hichi, nataka gari, nataka nyumba, nataka hichi. Akakaa chini akamwomba Mungu. Mbona mpata mwaka ulikuwa mwingi? Mwaka ulikuwa mwingi, alipata vyote na Mungu akajalia. Akafungua mambo akakaa kweli kweli mpaka akashangaa. Kumbe dua zinafanya hivi. Yaani Muislamu tu kuwa maskini mwenyewe kamua tu. Sisemi kwamba mimi ni tajiri, lakini kiukweli tu Muislamu kuwa maskini kaamua mwenyewe. Ila kuna njia za kumwomba Mungu na ukapata pesa, ukapata utajiri, ukapata gari, ukapata nyumba, ukapata chochote unachokitaka kupitia dua tu. Kikubwa tu ni ujue ni dua gani unaiomba na kwa utaratibu gani. Yupo bwana mmoja kuna katika grupu la bure WhatsApp kule, maana mimi na kulipia na bure. Sasa grupu moja la bure lakini lishajaga, ili lenyewe hata usinitafute ukaniambia shehe niunge kwenye hilo grupu la bure, lenyewe lishajaga muda na watu hawataki kutoka. Labda mtu akifanya kosa ndo anatolewa, lakini mara nyingi watu wameshashika sheria hawataki kutoka. Yupo Kenya, anambia shehe, mimi dua zangu nyingi naomba azikubaliki. Anasema shehe, kila dua ina sheria, kila dua ina taratibu zake. Yaani huwezi kuomba dua tu kama unavyotaka na ikakujibu, japo kweli Mungu waga ni mwenye huruma, lakini kila kitu kina sheria na taratibu zake. Kwa kila kitu lazima ukisome vizuri, ukielewe. Na ndio maana Mungu akasema amelazimisha kusoma Waislamu wa kike na wa kiume. Hakusema tu wa kiume ndio wasome, wa kike wabaki wanaosha vyombo. Alisema wote wasome. Kwa sababu gani? Unaposoma ndipo unaupata maarifa ya kuweza kumwomba Mungu vizuri. Katika Biblia sikumbuki ni mstari gani, lakini kuna sehemu moja pameandikwa watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu anaamini kabisa watu wake wakipata maarifa ya kutosha hawezi wakaangamia na mbinu za mashetani, na mbinu za kishirikina, na mbinu za kukosa maarifa. Kumbe nini kinachotakikana kwanza ni mtu awe na elimu ya jambo. Kwa hata dua ni mfumo, dua ni mfumo wa kutafuta kitu fulani katika hazina za Mwenyezi Mungu au kuomba kitu fulani katika hazina za Mwenyezi Mungu upate, lakini kuna mfumo wake na utaratibu wake ambao unatakiwa uzingatie na upite. Ukishapita ule mfumo tu tayari unafanyaje? Unapata yale matokeo. Ndio maana unakuta waomba dua ni wachache ila waombewa dua ni wengi. Kwa nini? Wale wanaomba dua wamesoma sheria, wakafuata taratibu, ndio maana wanapata matokeo. Wasomewa dua wao wanatamani kufanyiwa dua kwa sababu hawajui ule mfumo wa nini wa dua. Kwa hiyo inshallah utaratibu ndio kama huo. Baada ya hapo tutakwenda kuchambua jina moja moja. Sasa kuna wengine wanatamani nielekeze jina la kwanza, la pili, la tatu. Kikweli jamani, haya mambo yote yako kwenye vitabu. Sasa tunafupisha hivi vitu kwa sababu ili watu wengi waweze kuelewa. Unaweza kuzungumza sana watu wasielewe. Kifupi, Barati kitabu namba 1 kina majina yote nimeandika, na namba 2 kimeandikwa, ila namba 2 ndio kina dua ya Barati. Baada ya kusoma masomo ya yale majina ya Barati 28 ukishamaliza, mfano kwa wale wenye wanasoma visomo, labda umeambiwa kwa tatizo hili msomee majina haya 28, majina 28 mara mbili au mara ngapi, mara mwisho kuna dua yake. Ni muhimu japo ukisoma majina tu kama majina ukakishia pale inawezekana, lakini sababu kuna wengine ameshasoma hivyo hivyo na hajasoma ile dua na akapata matokeo. Lakini ile dua ni muhimu kwa sababu ile dua imeeleza, imejieleza yenyewe unaomba nini, wale makudamu wanataka wakufanyie nini, vitu kama hivyo vimeelezwa katika dua ile pale. Na ni fupi sana, dakika moja mbili umeshamaliza dua yako. Unarudia tu mara 7, kisha unafunga kikao, unaomba Mungu, unaendelea na mambo mengine. Kwa dua hiyo iko katika kitabu namba 2. Na kukumbusha, vitabu hivi vyote vinapatikana kwa njia ya soft copy na unaweza ukavipata ukiwa nchi yoyote. Kitabu cha Barati namba 1 kinauzwa shilingi 15,000. Kitabu cha Barati namba 2 kinauzwa shilingi 15,000. Kitabu kile cha dua maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali kinauzwa shilingi 12,000. Kitabu cha tiba mbadala kinauzwa shilingi 10,000. Alafu hichi kitabu nimekitolea somo moja tu katika hii channel, lakini nitakuja kuelekeza zingine nyingi. Ni muda tu kidogo hapa nilikuwa na bano na vitabu ndio vikawa vinanibana bana nikashindwa kutoa, ila nitakuja kutolea uchambuzi wa masomo mbalimbali ndani ya kitabu kile. Alafu kile kitabu kingine cha Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi kipo namba 1 kinauzwa shilingi 7,000 na namba 2 shilingi 10,000. Kwa vitabu vyote ukitaka kuvimiliki, vitabu vyote ukitaka kuvimiliki ni shilingi 64,000 ya Kitanzania. Ila ukivitaka vyote kwa pamoja unaweza ukafanyiwa bonus, ukaondolewa hata shilingi 10,000 ukalipia vyote. Kikubwa ni kufanya mawasiliano na mimi. Sasa nahitaji vitabu vyote, nataka unifanyie discount, mimi nitakwambia kwa vyote basi nitakufanyia 1 2 3. Lakini kama wewe sio Mkristo sio lazima kuvipata vitabu vitatu vya dua. Yaani kama wewe ni Mkristo vitabu vitatu vya dua hivi havikuhusu, vinakuhusu vitabu vitatu vya miti. Kwa hiyo vitabu vitatu vinahusu miti, vitabu vitatu vinahusu dua. Kwa hiyo ukiwa Mkristo basi vizuri ukadili na vile vitabu vya miti shamba tu. Lakini vya dua vyenyewe vinahusu Waislamu pekee yao, kwa sababu ndani ya dua Muislamu ndo atajua hii sura iliyoelezwa hapa ni sura gani, ni ya ngapi, inasomwaje, ipoje. Lakini sasa ukiwa mtu wa pembeni upande wa pili kule utasikia tu hii ni sura fulani na faida hii na faida hii, ukisoma kwa utaratibu huu inakupa nini inakupa nini, lakini hautojua hata hiyo sura inakaaga wapi, wala hautojua hata namba yake ya sura. Kwa hiyo msingi tu mtu ajue kwamba anachokitaka kipo katika upande upi. Ukiwa Mkristo au ukiwa haufahamu masuala ya dini ya Kiislamu, sheria zake na mambo yao, basi wewe dili na hivi vitabu vitatu vya shamba, tiba mbadala na hivi viwili ambavyo vinakwenda kwa jina moja la maajabu ya mitishamba, kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Vyenyewe gharama yake kwa vyote hivi vinakuwa shilingi 27,000. Alafu vitabu vitatu vya dua vyenyewe gharama yake vinakuwa shilingi 42,000. Mashallah. Kwa namna kama hivyo. Inshallah kwa leo tutaishia hapa, lakini tutakuja kueleza sasa kipengele kingine, faida ya jina moja moja la Barati. Na tutaanza na Barati. Tutakwenda kariri, tatirii, turani, masjar, basjar, tarkabi mpaka jina la Shamkhabaruhu. Mwisho tutamaliza na masuala ya sheria, tutakwenda kwenye dua, mwisho kabisa tutahitimisha somo la Barati. Litachukua muda. Kwa yule ananifuatia katika chaneli anatakiwa na moyo mrefu kidogo, kwa sababu sio somo la kuja siku mbili tu umelimaliza. Hapana. Ni somo ambalo unatakiwa liwe na muda wa kutosha. Ila ukiwa na kitabu unakuwa wewe unafuatilia huku ufafanuzi, lakini nyumbani unakwenda unasoma kwenye kitabu unajua kumbe hapa Sheikh alisema hivi, kumbe pana hivi na hivi. Sababu kwenye maandishi unaweza ukaandika, lakini kwenye ufafanuzi ukatoa maelezo mengi zaidi. Kwa namna kama hivyo. Mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.